Mega. Mr. Speaker, SHA ili approve surgery ya 292,000 na surgery ikakuwa successful. Niko na message here. Kamera mlika. Ilimulika Fountain Hospital Kakamega. SHA inafanya kazi na jamaa akafanyiwa surgery. Mr. Speaker, kwa jambo la pili, mambo ya William Samoei Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya. Mr. Speaker, wale watu ambao wanasema William Samoei Ruto hafanyi kazi ni wale watu ambao ni adui wa maendeleo, wale watu ambao hawataki maendeleo, wale watu wa kabila ambayo hawataki kitu yote ifanyike. Wale ambao wanasema William Samoei hafanyi kazi wajaye tena Nairobi. Ukiona barabara ya Mau Summit, Mr. Speaker, inapanuliwa, imefika Nakuru, inakuja, inakuja, iko karibu kufika Malaba. Mr. Speaker, barabara inaendelea na William Samoei Ruto anafanya kazi, na hiyo ndio sababu sisi tunasema two term. Mr. Speaker, maendeleo ambayo Rais William Samoei Ruto ameleta Bungoma hii ni mingi sana, Mr. Speaker. Bungoma hii for the first time tumepewa Speaker wa National Assembly ambaye inaitwa Moses Masika Wetangula. Mr. Speaker, Bungoma hii tumepewa mawaziri, ma PS. Mr. Speaker, Deputy Inspector General anatoka Bungoma hii, Gilbert Masengeli. Wale watu ambao wanachukia William Samoei Ruto, ninyi hamna lenyu. Asubuhi na mapema tutakuwa tumewafagia, mumeenda nyumbani. Rais William Samoei Ruto atakuwa two term. Mr. Speaker, hapa Bungoma hapa uwanja ndege hii tunaletewa hapa Smart City, Mr. Speaker. Hiyo Smart City, Mr. Speaker, itatuunganisha Bungoma hii na Kanduyi. In future, Mr. Speaker, before William Samoei Ruto akuwe amalize term yake ya pili, Bungoma hii itakuwa capital, itakuwa one of the cities in Western Kenya. Mr. Speaker, protect me. Mr. Speaker, bunge si ya watu wa one term peke yake. Mr. Speaker, bunge si ya watu wa one term peke yake. Mr. Speaker, nilikuja kuwa gavana wa Bungoma, Mr. Speaker. Watu wengi wamesimama gavana wa Bungoma hii. Didmus Wekesa Barasa ako na ajenda. Akisema atanunua mahindi, muulize atatumia mbinu gani kufanya kununua mahindi. Si ati tunasema Didmus Wekesa Barasa hafanyi kazi. Mr. Speaker, mnachukia Didmus Wekesa Barasa kwa sababu anakula na watu. Wale ambao wanasema one term ni wale watu ambao hawana ajenda, hawana msimamo, hawana kitu yoyote. Mr. Speaker, Bungoma hii ni two term, na mimi nitatembea Bungoma hii kuhakikisha William Samoei Ruto amepata two term na Didmus Wekesa Barasa amekuwa gavana.
Harambee! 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 Sasa mahali penye tumefika tumeanza kufanya utoto. Hatutakubali maneno yenye inafanyika hapa. Wacha nikwambie dama. Hapana. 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 Mtu ako na uhuru wa kusema chochote chenye anataka kusema. Kama nakudanganya uko na mic hapo utakuja uongee. Wacha uongee. Hapana. Harambee! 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 Dama kuja. Dama kuja. Toka kwanza. Dama kuja. Dama kuja. Sema ni nini inakusumbua?
Harambee! Harambee! Sisi ni nani? Sisi ni nani? Sisi ni nani? Yes, yes. Mimi nilisema jukwaa inaruhusiwa kwa mtu yoyote, lakini ukikuja hapa kwa jukwaa, kuja na fact. Kwa nini sisi tunasema ukuje na fact? Hatutaki uongo. Ruto alitudanganya akatandika ulimi, saa hii tunateseka, watoto wanakufa, wazee wanakufa, vijana wanakufa, tunapigwa risasi miguu. Unaona vile tumeteswa pale Homa Bay, tumepigwa kwa sababu Ruto anatafuta awamu ya pili. Alafu tusimama hapa Bungoma, mtu na matendo yake mbili ama tatu, Sisi tulipigwa, mimi nilipigwa na Kuzuia alipigwa, Agineta Mwangala alipigwa baada ya hospitali. Basi turuhusu mtu akuja hapa na makende yake pia anatuambia tuta. Yaani sisi ni wajinga, sisi ni wajinga, sisi ni wajinga, sisi ni wajinga. Hakuna cha tuta hapa. Ukisimama hapa na tuta ni wewe ndio useme tuta.
Harambee! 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 Haya, kuna huyu jamaa anaitwa Sifuna mwenyewe. Wacha, kuna kitu anataka kusema, wacha sema.
Mimi ndio Sifuna, Anthony Sifuna, Babu Owino, wewe ndio dereva wa Sifuna. Hiyo ndege tuka.